Nataka kufanya uwekezaji mkubwa ambao unahitaji kuiona barabara, unaona. Na kero nyingine ni hii barabara ya mita 20. Kwa uwekezaji tunaotarajia kuweka hapa inahitaji barabara pana kama hiyo ilikuwa inanitosha, unaona. Sasa kwa namna hiyo halmashauri kama halmashauri, kwa sababu walishapima na wakaahidi watawafidia hawa watu, halmashauri hapaswi kunikimbia, anapaswa kufidia. Lakini changamoto nyingine ni hawa wataalamu wake wanapopima hapa wananufaika na 30%. Kwa hiyo hawawezi kutoa haki kwa sababu wanapofanya upimaji ndipo wananufaika. Kwa hiyo hapa ninakuwa nabishana na wanufaika. Kwa hiyo ningeomba mkuu wazingatie kile walichokifanya mwanzoni, wakatutangazia tukavutiwa kuja kununua, ili tuendelee na uwekezaji kama walivyokuwa wametutangazia. Lakini jambo jingine, nimewaandikia barua nyingi ninazo hapa, hawajajibu hata moja. Hata moja. Nimekwenda hata mkoani, na mkoani waliandikia wanijibu, hawajanijibu hata moja. Sasa ushirikiano wa namna hiyo unakuwa ni hafifu kiasi kwamba inatupa mashaka katika kufanya vitu tunapokuwa tunajaribu kuwekeza ili kuleta maendeleo katika wilaya yetu. Samahani nitakapokuwa nimekosea mkuu, utanisamehe.
Basi mimi nadhani tunakusikia. Ilikuwa buffer zone, si ndio? Kwa maelezo yenu ya muda ule.
Yaani sisi tulipropose buffer zone.
Kwa maelezo yenu ya muda ule.
Yaani mpaka sasa hivi nasoma.
Hamna haja ya kutoa maelezo yako ya kwanza ni kwamba wakati mnapima hapa eneo hili lilikuwa buffer zone, si ndio?
Tulipropose buffer zone. Subiri kwanza mzee Nyamweda, eneo halikuwa mali yetu, eneo lilikuwa mali ya wananchi. Sisi tukapropose buffer zone kwamba halmashauri italipa hili eneo.
Sawa. Sasa maelekezo ni haya. Wizara ya nyinyi mmekuja mkapima na hati aliomba kwenu na nyinyi ndio mlisaini hati yake. Maelekezo ni kwamba kwa mujibu wa utekelezaji wenu wa sheria ambao umepelekea huyu bwana akapata hati, barabara ipite baada ya eneo lake ambalo sheria inamtambua kwamba ni eneo lake. Hayo ndiyo maelekezo ya kuu.
Nashukuru sana.
Kuanzia hapa mtapiga T, hao wananchi wala msiwabugudhi. Hawa wasibugudhiwe. Kama mtasogeza huku iwe 7, sawa. Barabara namba 7 ziko nyingi sana, naamini wote sisi ni wasafiri wa maeneo mbalimbali. Barabara ipite baada ya.
Eneo lake
Hayo ni maelekezo na tunahitaji utekelezaji wa haraka. Hatutaki tufike uchaguzi utekelezaji haujakamilika. Tumeelewana wazee wenzangu?
nimelipokea, tumelipokea.
Tumeelewana? Hatutaki kelele.